Endelea na kutubariki.
Amen. God bless you very much also kwa sababu ya kuandaa ibada hii, na Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kazi njema, pamoja na watu wetu wote wanaotusikiliza wakiwa karibu na wakiwa mbali.
Amen. Amen. Mm-hmm.
We really thank God for this station kwa sababu ni neema ya Mungu ya kwamba iwe ni sisi tunakaa hapa. There are so many people who could be doing this, but I do not take it for granted.
Amen. Mm.
This is only by the grace of God.
Mm. Sure.
Hivyo nashukuru Mungu sana, msikilizaji wetu mahali pote ulipo, karibu sana katika ibada ambayo ilianza saa 12 asubuhi, na hii ni session ambayo tuko nayo. Tumesikiza shuhuda zile ambazo watu wamepiga simu na vile ambavyo Mungu amewalinda. Kusikia simu yako peke yake, msikilizaji, ni kutuambia ya kwamba una ushuhuda ya kwamba uko hai na unamshukuru Mungu. So that is a very powerful thing. Na tumekuwa na wakati wa nyimbo za sifa na sasa tunaingia katika neno. We thank God for this wonderful service. May God richly bless you all kwa sababu ya kutusikiliza na hata kubariki mchungaji wetu Pastor Tabi ambaye hutuongoza katika ibada hii tangia 6 mpaka saa 4, and we really thank God. Hivyo basi karibu sana, unaweza kutufuata live wewe ambao unasikiza redio, karibu sana Central FM 97.1 FM. Pia unaweza kupigia mtu ambaye uko mbali atufuate live. We are already live on Facebook. Tuko live kwa page yangu ambayo ni Anderson Mwiti. Tuko live kwa page ya Central FM 97.1. Mungu wa mbinguni awabariki sana as you follow us kutoka mbali, walio mbali sana. We also say ya kwamba you have an opportunity ya kuweza kufuatilia ujumbe hizi on our YouTube ambayo ni Rev Anderson Mwiti. Unaweza pata ujumbe hizi zote, subscribe to our YouTube page na utabarikiwa sana. You can refer. Mara nyingine watu uniambia tungetaka kusikiza ile ujumbe ulihubiri siku fulani. It is very simple, enda kwa YouTube, fungua page ya Rev Anderson Mwiti, type ile ujumbe ambao unataka kusikia pale, itakuonyesha hata kama ni ya last year, hata kama ni ya lini, you will still see it on YouTube. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hivyo ningelitaka tuombe ili tuweze kusikia neno asubuhi ya leo, na najua ya kwamba Mungu atakubariki sana as we come to the close of the month of April. We really thank God. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako uliyetuhifadhi hata katika mwezi mzima wa nne wa mwezi wa April. God, tunakushukuru. Ni katika mwezi huu tulishuhudia na kusherehekea our Easter, Pasaka ambayo ni kufa na kufufuka kwako Kristo Mesia. Ni katika mwezi huu Bwana tumeona ushindi wako. Ni katika mwezi huu ambapo Bwana ufalme wa Mungu ulidhihirika katikati ya wanadamu, ya kwamba Yesu ulishinda kaburi na mauti, na leo umeketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. We thank you. Tumekuja siku ya leo, ni siku ya shukrani ya kuliinua jina lako tukisema thank you, thank you, thank you Lord. Asante Bwana kwa sababu ya mitambo ya Central FM pamoja na viongozi wetu Bwana ambao wanatuongoza katika mitambo hii, wakurugenzi pamoja na manager wetu Captain Rongo, tunamkabidhi mikononi mwako pamoja na familia yake. Bwana ukazidi kumbariki. All the staff, we pray that God you bless them and you keep them safe and secure. Lord, may you bless us. Keep us safe in our county of Laikipia. We are declaring the blessing and the favor of God upon Laikipia County in the name of Jesus. Tumenena baraka asubuhi ya leo juu ya kiongozi wa kaunti yetu His Excellency Ndiritu Muriithi pamoja na nyumba yake, tunamuombea baraka pamoja na wafanyikazi ambao wanafanya kazi katika county government ya Laikipia. Tunawaombea ya kwamba Bwana ukawalinde ili maono aliyonayo gavana ikakuja kutimia katika siku ambazo Bwana umemchagua kuwa kiongozi wa kaunti ya Laikipia. Asante pia kwa sababu ya kiongozi wa nchi yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Tunamkushukuru Bwana kwa sababu yake, kwa sababu ya cheo ambacho umempatia. Biblia inasema ya kwamba roho ya mfalme iko mikononi mwako, na tunakuamini ya kwamba roho ya rais wetu iko mikononi mwako. Decisions ambazo wanafanya katika taifa hili na uongozi ambao wanapeana Bwana kwa siku ambazo Mungu umemchagua pia kuwa rais wa Kenya, tunaomba ya kwamba Bwana ukamuongoze kwa hekima na maarifa makuu, ili nchi yetu Bwana ikawe na amani. Biblia inatuambia tuombe kwa ajili ya amani ya miji tunayoishi, kwa sababu katika amani ya taifa ndipo tunapata amani ya kuhubiri Injili. Asante Mungu, tubariki wote wasikilizaji wetu wote Bwana, mahali walipo, kaunti zote ambazo wanatusikiza.
Hata walio nje ya nchi. Mungu nakuomba ya kwamba Bwana ukawabariki, ukawatende mema. Tunaposikia neno hili asubuhi ya leo, likawa na kujenga moyo wa mtu na kuinua roho ya mtu siku ya leo, na maisha ya mtu anayetusikia siku ya leo yakawa ya kubadilika tunapojiandaa kwenda makanisani tofauti tofauti, na jina lako libarikiwe, liinuliwe. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen, amen. Basi msikilizaji wangu, ningetaka tuingie katika neno kwa dakika ambazo tuko nazo asubuhi ya leo. And I want to share the word of God. Bado tuko katika msimu wa kufufuka kwa Yesu. Ni katika siku hizi ambazo Yesu alifufuka akakaa hapa duniani. I want us to go there and look at these days that Jesus was living on earth and see what it means to us and what he said to his disciples and what he said to us as he was living. Maana ni jambo la muhimu sana hata katika maisha ya kawaida. Watu wengi hupenda kusikia maneno ya mwisho ya mtu alipoondoka ilikuwa maneno gani. Na haya ndio ambayo ningelitaka tuangalie siku ya leo. Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. I want to speak on a message, the power to become, ama nguvu za kufanyika. Acts of Apostles chapter number 1 and verse number 1, the Bible says, the former account I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and to teach, until the day in which he was taken up, after he through the Holy Spirit and given commandments. After he had given commandments, he was taken up after he had given commandments to the apostles whom he had chosen, to whom he also presented himself alive, whom he presented himself alive after his resurrection by many infallible proofs, being seen by them during 40 days and speaking of the things pertaining to the kingdom of God. And being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, you have heard from me. For truly John baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now. Therefore, when they had come together, they asked him, saying, Lord, will you at this time restore the kingdom of Israel? And he said to them, it is not for you to know the times or seasons which the Father has put in his own authority. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. Amen. The power to become. Baada ya Yesu kufufuka, naamini ya kwamba these were one of the most confusing days ambazo watu waliwahi kuona, kwa sababu kulikuwa na watu tofauti tofauti katika siku 40 ambazo Yesu alikaa hapa duniani kabla ya kwenda mbinguni. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwa wale ambao walikuwa wamemsulubisha. Hawakuwa wanaelewa watafanya namna gani. Tuliona last Sunday ya kwamba walijaribu hata kupeana story tofauti, walilipa hata askari waliokuwa wanalinda kaburi ili kwamba wapeane hadithi tofauti na waseme ya kwamba ni wanafunzi wa Yesu walikuja wakiwa wamelala, wakaiba mwili wa Yesu wakapotea nao. Lakini sasa baada ya kupeana hiyo hadithi, yule ambayo walisema mwili wake umeibiwa, wakamuona ndiye huyo yuko hai, anatembea, yuko ndiye huyo. Ni vile tu tofauti waliokuwa nayo na ugumu waliokuwa nayo ni kwamba Jesus could not be crucified again. Mwili ambao amefufuka nao hauwezi kusulubishwa, ni mwili ambao hauwezi kuuawa tena, ni mwili ambao hakuna kitu atamfanya. Anatokea mahali watu wamejifungia, anaonekana, alafu anapotea. It is the glorified body. This is the kind of body that Jesus resurrects with. Huu ni mwili ambao the Pharisees, the Sadducees, the high priest, maaskari wa Kirumi, they had nothing, hakuna kitu wangeliweza kufanya. Maana jinsi ambavyo alivyokufa sivyo ambavyo alifufuka. Biblia Inasema alikufa katika udhaifu akafufuka katika nguvu, because vile ambavyo alivyoenda. Ndio maana Yesu katika kitabu cha Yohana 12 alisema ya kwamba mbegu vile ambavyo inavyopandwa na vile ambavyo inavyomea ni vitu mbili tofauti. Inapandwa, inaoza, inakufa, lakini siku ya kumea ni kitu kingine tofauti. Inamea katika utukufu mwingine ulio tofauti. I want us to understand, wasikilizaji wangu, ya kwamba jinsi ambavyo mtu huenda chini na jinsi ambavyo huinuka ni vitu mbili tofauti, kwa sababu kuna mtu ambaye huenda chini katika udhaifu, kuna mtu ambaye maisha yake huenda chini kwa sababu ya udhaifu fulani, kwa sababu ya nguvu fulani zinazotenda kazi kinyume naye. Lakini kuna vitu ambavyo vilifanyika katika siku ambazo Yesu alikaa kwa kaburi na kufufuka kwake kukawa ni kwa njia ya utukufu tofauti. Ndio maana as I do this introduction, my listener, I want you to know ya kwamba the way of resurrection is different from the way of going down to the grave. Ya kwamba kuna siku ambayo watu huenda walikuona ukienda chini, but I want to say prophetically ya kwamba siku yako ya kuinuka must be different in the name of Jesus. Yule ambaye waliona akienda, mwili wake unabebwa kama ni kitu hakina maana, mwili wake unawekwa kwa kaburi. The body that resurrects is different, and I want to declare to you in Jesus' name, your comeback is not as the way when you left. Your comeback is different from when you left in Jesus' name. Let me do this. Tuelewe ya kwamba kitabu hiki ambacho tunasoma cha Matendo ya Mitume, the Bible says, mwandishi ambaye ni Luka anasema, Theophilus, kuna kitabu kingine nilikuwa nimekuandikia ambacho ni kile leo tunaita kitabu cha Luka. Theophilus hatuelewi vizuri alikuwa nani. Si, wanathiolojia tuna njia tofauti na maono tofauti na mafikira tofauti who exactly Theophilus was, but two different thoughts, mawazo mawili ambayo inakaribiana sana ni kwamba Theophilus either alikuwa wakili ama Theophilus was one of the senior watu mkuu sana katika serikali ya Rome. Why am I saying this? The account anasema ya kwamba I wrote to you an account. The book of Acts, ama Luka anapoandika kitabu hichi cha Matendo ya Mitume, Paulo yuko karibu kwenda in court in Rome. He is just about to appear before Caesar. Kwa hivyo kuna mtu ambaye Luka anaandikia barua ili kwamba, na amemwandikia barua mbili. Amemwandikia ya kwanza because this is a defense of Paul. Tunaposoma kitabu cha Matendo tunaona ya kwamba just a few chapters hapa mbele zinaongea juu ya Peter na Jerusalem, but the most part of it is the ministry of Paul. Hii ilikuwa ni defense. It was a defense. When you go to court, you write a defense. This was a defense ambayo Luka alikuwa anaandika to this man called Theophilus, who might be Paul's lawyer, ama anaweza kuwa is one of the senior government officers in Rome, wapate kuelewa ya kwamba yale vitu ambavyo na yale mambo ambayo Paul is being accused with are not true. Anataka huyu mtu aelewe ya kwamba Paulo anahubiri juu ya Yesu. Ndio maana barua ya kwanza alimwandikia akimwelezea maisha ya Yesu, akimwelezea jinsi Yesu alizaliwa, mambo yale Yesu alifanya, na vile ambavyo Yesu alisulubishwa msalabani, na vile ambavyo alivyofufuka. Anaendelea ili kwamba watu hawa ambao wanaenda kustaki Paul ama ile mahakama ambayo Paulo anaenda kusimama Rome ipate kuelewa ya kwamba huyu Yesu ambaye Paulo anahubiri ni nani, ya kwamba Paul has not committed any crime, lakini ni mambo ambayo watu wanatafuta kitu ya kufanya ili kwamba Paulo auawe. Anamwambia Theophilus, mambo ambayo nilianza kukuelezea ilikuwa ni mambo ya Yesu aliyoyafunza na kuyafanya.
Mpaka siku ile ambayo alichukuliwa. Nilikuambia mambo haya yote Theophilus, mpaka siku ambayo Yesu alichukuliwa kwenda mbinguni. Now Theophilus, I want to pick it up from there. Nikuelezee kile ambacho kinafanya Paulo afanye anavyofanya. Nikuelezee kile ambacho kinafanya Paulo aonekane kama ni mwenda wazimu. Kumbuka aliposimama mbele ya Gavana Agrippa, walimwambia ya kwamba wewe Paulo, masomo yako inakufanya uwe kichaa, umesoma sana mpaka kichwa chako kinaharibika, ndio maana unafanya mambo unayoyafanya. Luke anaambia Theophilus, mambo ambayo nataka kukuelezea ni ili kwamba upate kuelewa, this man is not crazy, this man is not mad. Ni vizuri uelewe Theophilus why Paul is behaving the way he is behaving. Na nashukuru Mungu ya kwamba mambo haya yaliandikwa ili tukayasome siku ya leo, na hili ya kwamba tukapate kuelewa, na pia watu watuelewe ya kwamba we are not crazy. Paulo alitoka katika kazi kubwa. Paul was a teacher of the Pharisees. He was a great man. Alikuwa ni mwalimu wa Wafarisayo. He held a very big position. Alishikilia kazi kubwa sana. Alikuwa ni mwalimu. Kumbuka kuna mahali ambapo utaona akisema kuna mwalimu wake ambaye alikuwa anaitwa Gamaliel, na Gamaliel alitoa ushahidi wa Paul mbele ya Sanhedrin akiwaambia mtu huyu wachaneni na yeye vile ambavyo ninavyomjua, because Gamaliel was the lecturer wa Paul in school. Akawaambia ya kwamba huyu mtu Paulo, as far as I know him, kama mambo haya anayoyafanya ni ya Mungu, wachaneni na huyu mtu. These people, hawa watu ambao wanaitwa Wakristo, hii wokovu ambao mnaisikia, sikieni. Gamaliel akawaambia, nimefunza Paul, I am being his teacher, I know him and I know if these things he has heard are from God, just leave him alone. Ndio maana nasema asubuhi ya leo ya kwamba kuna mambo ambayo tunaweza kuwa tunayafanya Mkristo, ambayo watu mpaka leo hawakuelewi. I thank God for the Bible, kwa sababu kuna wahubiri leo hata mboma zao haziwaelewi. Kuna wahubiri leo hata wake zao wenyewe hawaelewi, waume zao hawawaelewi. Ni aje utatoka kazi? Ni aje kila siku kazi yako ni kwenda kanisani? Kuna washirika ambao hawatuelewi, kuna watu ambao kutuelewa ni ngumu, but I want you to be encouraged, servant of God. Wewe sio wa kwanza kutokueleweka, wewe sio wa kwanza kuwa in that position where people don't understand. Kwa nini utumie vitu zote ulizo nazo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni? Kwa nini utumie maisha yako yote, masaa yako yote, watu wanashindwa? Are you crazy? Listen, this book was written ili kwamba Theophilus anaposimama in defense of Paul in the Supreme Court, ile tunaweza kuita Supreme Court of Caesar, aweze kuelewa ya kwamba this man is not crazy. Kuna kitu kinafanya Paul afanye mambo anayoyafanya. Na hii kitu ndiyo ambayo nataka nikuelezee msikilizaji wangu. Hatuwezi soma mambo mengi because of time, but I will continue this message in church, ya kwamba Theophilus, kuna kitu nataka uelewe. Mambo ambayo Paulo anayoyafanya sio juu yake, sio yeye alitaka kuyafanya. Theophilus, nataka uelewe ya kwamba Paulo alikuwa muuaji. Paulo alikuwa mtu ambaye hapendeki. Paulo alikuwa mtu wa kushika watu waliookoka na kuwaweka gerezani. Kuna kitu ambacho kimefanyika ambacho kimefanya Paul to behave the way he is behaving. Na anamwambia Theophilus, mambo haya yalianza na Yesu na mitume pale Jerusalem, wakati ambapo alipofufuka akawaambia ya kwamba mtakaa Jerusalem mpaka mtakapopokea nguvu, na mkipokea hizi nguvu mtafanyika kuwa mashahidi wangu. Theophilus, understand Paul ya kwamba what is happening to Paul is the same thing that happened to the disciples wakati Yesu aliwaambia msiondoke Jerusalem, kaeni pale Jerusalem. The Bible says he gave commandments to his disciples just as Moses gave commandments to Israel. In the same way, Jesus gave commandments to his disciples. Wasikilizaji, ni vizuri tuelewe that the God we serve, the Jesus we serve is a commander. Ndio maana tunafanya tunachoyafanya ni kuamrishwa, tuliamrishwa, ni amri iko juu yetu. Kwa nini tuamke asubuhi mapema? Kwa nini tukeshe kanisani? Kwa nini tuombe jinsi tunavyoomba? Ni amri. And when the commander has given a command, we are obliged to obey the command of our commander. Nisikize msikilizaji wangu, yeyote aliye ndani ya Kristo upokea commandments. And you, mzee, unaweza kuwa mahali pale na unaweza kuwa hauelewi mama. Pengine asubuhi ya leo aliamka mapema, anajitayarisha mbio mbio, unashindwa mama, nini inakusumbua? It is the command. Mzee, unaweza kuwa hauelewi what is working in the inside of this woman. It is a command. Kuna wake pia ambao huenda hauelewi mzee. Mzee, why do you behave like this? Kanisa ikijengwa ni wewe unatoa pesa, mambo ikiitanwa ni wewe. Why do you behave like this? It is a command. Mtu aliniambia ya kwamba unapoingia kwenye kikosi cha jeshi na amri inatolewa, unafanya amri kwanza, alafu unauliza maswali baadaye. And those who don't understand our God, those who don't understand Jesus as a commander may not understand why we are doing what we are doing. Nilizungumza kanisani la Sunday nikasema ya kwamba Mungu alipovukisha Israeli Jordan, aliwaambia ya kwamba bebeni mawe kutoka kwa mto Jordan na muiweke ikiwa kumbukumbu, ili kwamba watoto wenu watakapowauliza kwa nini mnatumikia Mungu namna hii, kwa nini mnatoa dhabihu hizi mnazotoa, mtaangalia ile mawe, mtawaonyesha ile mawe na muwaambie ya kwamba mnaona hii mawe, hii mawe tuliyatoa katikati ya Jordan wakati Jordan ilipeana njia. Hii mawe tuliitoa pale chini, tuliitoa katikati ya Jordan Mungu alipotengeneza njia. Listen to me my listener, unaweza kuwa pale hauelewi watoto wako. Leo kijana yako anakuambia mimi nataka tu kukaa kanisani, nataka tu kukaa nyumba ya Bwana. You may not understand, but I want to tell you, when a command has come from our commander, we are obliged to obey. Ndio maana wanafunzi wa Yesu siku moja waliposhikwa wakapelekwa mbele ya wazee, waliwaambia chagueni nyinyi wenyewe kama ni nyinyi tunastahili kutii ama ni Mungu tutatii. Because our commander has told us to go and preach the gospel, we must obey the command. I want to tell you my listener, you must obey the command. Kuna mtu hata leo unang'ang'ana, nifanye hii kwa nyumba ya Mungu ama nisifanye? Je, niende niwe kwa ibada ama nisiende kwa ibada? If it is a command, you have no option. We serve a kingdom, and a kingdom has a king, and it has those who are ruled in the kingdom. We have a king who is a commander. Yesu amekomanda wanafunzi wake akawaambia, msitoke Jerusalem. Theophilus, understand this, ya kwamba the same same Peter ambaye Yesu alitoa kwenye maji akivua samaki, akamwambia, follow me Peter, I will make you become a fisher of man, is the same same Peter who is receiving the second command that now Peter, after being fishers of men, I am making you to become my witness in all Jerusalem, in Samaria, in Judea, and to the endmost parts of the earth. It is by command. Peter, I made you become first in the first place to become the fisher of men. Tumetembea na wewe miaka mitatu. Now I give you the second commandment, Peter. Go to the nations, preach the kingdom of God. Anzeni Jerusalem, muende Judea, muende Samaria, na muende katika mwisho wa dunia. Oh my Father, I give you praise ya kwamba the command is still working, na nashukuru Mungu ya kwamba kuna watu siku ya leo, they are serving God, they are obeying the commandment of God, they are worshiping God, obeying the commandment of God. Mambo inaweza kuwa sio rahisi when you are obeying the commander, but I want to tell you the commander is watching. Aliyekuambia uyafanye is watching over your life. Kuna watu wameacha kazi zao, kuna watu wamedharauliwa, kuna watu wametukanwa kwa sababu ya kuobey commander. Listen to me, the commander is still watching.
Na kuna wimbo ambao tunapenda kuimba sana kanisani ya kwamba watu waliuliza Yesu, mitume waliuliza Yesu, tutapata nini tunapokufuata? Yesu akawaambia, hapa duniani ni mara 100 na kule mbinguni mtapata ufalme wa milele na milele. Msikilizaji wangu, kuna vitu umepoteza kwa sababu ya kuobey the commander. The commander is watching. Kuna watu wamekutukana kwa sababu ya injili hii. The commander is watching. Kuna vitu ambavyo, kuna hata mahusiano imevunjika, kuna watu wametoka kwao kwa sababu ya kumwamini Yesu. I come to tell you today, the commander is watching. Aliyekuamrisha mara ya kwanza akaamrisha mara ya pili, and you are walking in the commander. That is why kuna mtu hata amefutwa kazi kwa sababu kuna mambo ulikataana nayo pale kazini. I want to encourage you, my listener, that the commander is watching in the name of Jesus. Kuna mtu leo ungelikuwa umepigana vita, ungelikuwa umerarua mtu, ungelikuwa umeua mtu. Kuna mzee mmoja nilikutana naye siku moja, na najua hata saa hii ananisikiliza mahali alipo, akaniambia, Pastor, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Central FM. Akaniambia siku moja niliamka na nilikuwa nimekasirika, nilikuwa nimesikia nitaua mtu hiyo Jumapili asubuhi. Akaniambia, Pastor, nilikuwa nimesikia hiyo asubuhi mimi nitaua mtu, lakini kabla ninapojiandaa vile ambavyo nitafanya, nikafungulia redio nikasikia ukihubiri na ukasema kuna matumaini ya kesho. Nikaondoka pale nikasema kama kuna Mungu awezaye kunisaidia basi na anisaidie. Huyo mzee angeua mtu, hatujui ni nani, pengine leo angelikuwa njera, pengine angelikuwa amekufa, pengine hata yeye angelijiua. But I want to encourage you, my listener, the commander is watching. Usikate tamaa. Aliyekuokoa, aliyekuita, aliyekufanya jinsi ulivyo, the commander is watching over your life. Aliyekutoa mahali ambapo ulitoka, kama si yeye ungelikuwa umekufa. Ukasema nitakufuata siku zote za maisha yangu. Theophilus, mambo haya yalianza Jerusalem wakati Yesu aliambia wanafunzi wake, msiondoke hapa mpaka mpokee nguvu to become. Listen, walikuwa wanafunzi wa Yesu mpaka wakati huu. Kumbuka nimekuambia siku ingine ya kwamba walikuwa wanangojea Yesu aanze vita ili kwamba Israeli iweze kupewa utawala wao. Wanamuuliza Yesu, sasa njoo unaondoka, inamaanisha utakapoenda mbinguni ndio ambapo sasa utakuja ili kwamba tuweze kupata uhuru wa nchi. Yesu akawajibu akawaambia, don't worry about that. Hiyo mambo isiwasumbue, hiyo mambo msiwe na shinda nayo, kwa sababu mahali ambapo ninaenda, I am going to establish you in a kingdom. I am going to usher you into a kingdom. Lakini mtakapokuwa hapa, what I am going to do ni kwamba mtapokea nguvu. Napokumbuka maombi ya Yesu in John chapter 17, aliomba akasema ya kwamba siombi ya kwamba watu hawa waondolewe hapa, siombi ya kwamba wawe raptured immediately. I am praying for them that as they live in this wicked world, as they live in this evil world, oh God, that you shall protect them. Theophilus, elewa mambo haya. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, elewa mambo haya ya kwamba it is not of us, it is a power that is coming from somewhere to back us up, to make us become what God called us to become. I want you to hear me, my listener, ya kwamba kuna nguvu ambazo zinaweza kukufanya uwe kile ambacho Mungu alikuumba uwe. Anaambia wanafunzi wake, when this power becomes upon you, you shall become. You shall become. I don't know what God called you to become. I don't know what God created you to become. I don't know what God made you being born to become. But I know that you are not born for nothing. You are not useless. You are not born to fill the earth. Wewe haukuzaliwa tu for nothing. I know you have a position. I know you have somewhere you are going. And there is a opposition to your positioning. There is An opposition to your positioning. But I am praying to the living God, the same power that came upon Peter, ambaye juzi alimkana Yesu, siku chache alisema huyu mtu simjui, lakini hizi nguvu ziliposhuka juu ya Petro, alisimama akawaambia, nisikieni na msikie vizuri ya kwamba yule Yesu mliyesulubisha msalabani is the same Jesus that we preach today. I am praying to God today, somebody will receive the power to become. I know there is an opposition to oppose you from becoming what God called you to become. There is something rising up against you. Madeni yamekuzunguka, maadui yamekuzunguka. Ndio maana you need a backup. That backup is called the power of the Holy Spirit. When you have received this, it is what it tells you what God made you to become. Listen, there is a difference between two business people. Mmoja anafanya biashara kwa akili zake na mawazo yake, na mwingine anafanya biashara with a backup from heaven. These people cannot operate the same. Mmoja anafanya kazi yake kwa akili zake mwenyewe, na mwingine as a backup from somewhere. I want you to hear me ya kwamba when Jesus spoke these things, alikuwa anaambia wanafunzi wake ya kwamba kazi iliyo mbele yenu hamtaiweza kwa nguvu zenu, hamtaiweza peke yenu, hamtaiweza kwa maana kuna opposition, kuna nguvu zinazotenda kazi kinyume na maisha yenu. Nguvu zenu ni kidogo. That is why I'm going to endow you with the power. Hawa watu hawakuwa wameona tena nguvu za Roho Mtakatifu zikishuka juu ya mtu na kukaa milele juu ya mtu. In the Old Covenant, Roho Mtakatifu alikuwa anakuja na anafanya kazi aliyokuja kufanya na anarudi mbinguni. What am I saying? When the anointing of the Holy Spirit came upon people in the Old Covenant, it was for a specific purpose. It is for them to accomplish what they wanted them to accomplish, what the heavens wanted them to do. But the Bible says, siku ambazo tunaishi, manabii wa zamani na viongozi wakuu wa zamani walitamani sana kuona siku zetu, lakini hawakuziona. Kitu kimoja walitamani ni siku hizi ambazo Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu za kutufanya tutimize kusudi la Mungu hapa duniani. Nisikize tena, Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu za kutuwezesha tutimize makusudi ya Mungu hapa duniani. We are representatives of God. We are here as ambassadors. Tuko hapa kwa makusudi fulani. Uko hai leo msikilizaji wangu, si kwa sababu Mungu hangekuua usiku, si kwa sababu Mungu hangesema hautaamka, si kwa sababu Mungu angezuia pumzi yako, lakini amekuwezesha kuamka leo kwa sababu uko na kazi ya kufanya, uko na kitu ambacho Mungu anataka ufanye, na Mungu anajua ya kwamba hilo jambo ambalo unastahili kufanya ni nzito. Ndio maana he gives you a backup of the power that we call the power of the Holy Spirit. Listen to me. Nguvu za Roho Mtakatifu sio nguvu za kutusaidia kunena kwa lugha tu, sio nguvu za kutusaidia tu kulia machozi tunapoomba. No, we are serving a God who gives us the spirit of wisdom, the spirit of understanding, the spirit of knowledge. Yani katika hiyo kazi msikilizaji unayoifanya, I pray ile viwango umefika leo kwa akili zako, you could invite another wisdom from above. You could invite the Holy Spirit in your life. You could invite the Holy Spirit in that business. I tell you, you will go to a new level. Mungu alikuwa anajua, Yesu alijua mitume na nguvu za Petro zinafika mahali ambapo anatishwa. Nakumbuka akiwa anafuata Yesu akaulizwa, si huyu mtu unamjua? Petro akasema hapana. Why? Peter alikuwa na operate katika nguvu za kiwanadamu. Ni kweli alijaribu, ni kweli msikilizaji, unajaribu kupigana hiyo vita ya familia. Naona unajaribu sana, naona uko na kesi mahakamani, unajaribu sana, unajaribu sana kwa akili zako, unajaribu sana kwa akili za mawakili, unajaribu sana. But I want to tell you, you can receive Something else ambayo inapita akili zako, inapita akili za mwanadamu. It is called the backup of the Holy Spirit. Wakati unapopokea hekima kutoka mbinguni, maarifa kutoka mbinguni, you have an added advantage, you have a leverage above the other people. Mungu anakupeleka kiwango tofauti. Ndio maana wakati Mungu aliita Gideon, alimwambia Gideon, Gideon, you are a mighty man of valor. Umejazwa na nguvu za kukomboa Israeli kutoka kwa mikono ya Wamidiani. Gideon alimwambia Mungu namna gani? I am not able. Angalia, maana Gideon aoni nguvu ambazo zinatoka mbinguni. Gideon anaona uzao wake. Gideon anaona yeye ndiye wa mwisho. Gideon anaona yeye hawezi. Malaika akamwambia, no, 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 Gideon, usijali Gideon, mbingu inakuona ukiwa a mighty man of valor. Wewe unajiona ukiwa kijana wa familia ya Benjamin, I think so. Wewe unajiona ukiwa wa familia iliyo ndogo katika Israeli. Kuna vile ambavyo mbingu inakuona na kuna vile ambavyo wanadamu wanakuona. Nisikize tena msikilizaji, kuna vile ambavyo mbingu inakuona na kuna vile ambavyo wanadamu wanakuona. Nguvu za Roho Mtakatifu, maandiko inasema ya kwamba no eye has seen, no ear has heard, neither has it entered the heart of man what God has kept in store for those who love him, but it is revealed to us by his Spirit. Yani inawezekana msikilizaji ukajue jinsi ambavyo mbingu inakujua. Inawezekana ukajione jinsi ambavyo Mungu anavyokuona. Maana kuna mtu wa dunia alisema wewe umeanguka mtihani, KCPE akakupatia max 140, akasema that is you, hawezi kupita hapo, wewe akili yako inafika hapo. Mwingine akamaliza KCSE akaambiwa wewe level yako ni ya D minus, hata ukitembea unatembea kama mtu wa D, hata ukizurura town unatembea kama mtu wa D. I came to tell you there is how people see you and there is the way God sees you. I am praying today that by the power of the Holy Spirit utaanza kujiona jinsi ambavyo Mungu anavyokuona. Kuna watu ambao hawakufanya vizuri, kuna watu mwanzo wao ulikuwa sio mwanzo mzuri, kuna watu ambao wakikupea hadithi yao ya miaka iliyopita utauliza, na huyu hapa alifika namna gani? Ni kwa sababu we have a backup, we have a power ambayo inatusukuma zaidi ya mahali nguvu zetu zinafika. So akawaambia ya kwamba Gideon, go in the power that you already have. And as I was meditating upon this word, Mungu alikuwa ananizungumzia ya kwamba kuna watu ambao Mungu amekupatia nguvu za kufanyika, lakini bado unamuomba Mungu nifanye. No, these two different things. Kuna mahali ambapo tunaomba tukisema, Bwana nitendee jambo fulani, nifanyie jambo fulani, na kuna kiwango cha Mungu cha kukuambia, arise Gideon in the power that I have already given you, in the power that you have, arise and go and fight this battle. Kuna mtu ambaye namalizia ni kuzungumzia siku ya leo ya kwamba you need to take a step, you need to arise, oh, you need to take another step ahead of you. Ndio maana Musa wakati wamefika at the Red Sea, Musa analilia Mungu, anamwambia Mungu, angalia hawa watu, hata mawe watanipiga. Mungu anauliza Musa, why are you crying to me? Moses, why are you crying to me? Nilikupatia fimbo, hiyo fimbo iko na nguvu za kugawanya hii bahari ya Shamu. Akamuuliza Moses, why cry to me? Go and command the people to march forward. As long as Moses, you have that staff in your hand, you don't have to keep on crying to me, Moses. Use the staff in your hand. I say to you, my listener, kuna mtu siku ya leo, you already have the staff in your hand. Ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake, I will give you the keys to the kingdom of God. Whatever you bind on earth, Won't be bound in heaven, and whatever you loose on earth won't be loosed in heaven. I pray to the living God. Kuna msikilizaji wangu, unajua kile unastahili ukifanya, unajua mahali Mungu anataka uwe, unajua position ambayo Mungu amesema you shall be in this position, but you are still there relaxed, haufanyi chochote. I came to tell you, you must fight for your destiny. Kuna mahali Mungu anataka ufike ili jina lake likapokee utukufu. Kuna kiwango Mungu anataka ufike ili jina lake likapokee utukufu. Hizi nguvu ambazo Theophilus anaelezewa na Luke aelewe why these people are behaving like this, ndizo nguvu na kuletea siku ya leo nikisema ya kwamba may you receive the power of the Holy Spirit. It is the power of God to make you become what God created you to become. As you give your life to Jesus, the second thing that you need to ask God is, oh Lord, fill me with the Holy Spirit. Fill me with that power. Give me that backup, oh God. Kwa sababu najua nikiwa na hizi nguvu, mahali nililemewa mara ya kwanza kama Petro, mara ya pili sitalemewa hapo. I pray that today, ninapomalizia hapa because of time, I'll pick it up from there in the church, ya kwamba there is somebody listening to me today. You already have what you need. God has given you the backup. Write that application. Mnaweza kuapply kazi mkiwa watu 200, but one letter is backed up. Tumeona interviews ambazo zinaendelea kila mahali. Tunaweza kuingia kwa interviews. I've been to interviews. Nimeingia katika maofisi na unakuta ya kwamba mlolongo umepangwa pale. There is one that is backed up from heaven. This is what I am praying for you, my brother, my sister, today, ya kwamba katika mambo yote utakayoyafanya wiki hii, the power of God will back you up. Hizi nguvu ndio zilimback Daudi wakati wanajeshi wa Paul wamekaa katika bonde la Ela for 40 days wakitukanwa na jamaa Goliath. Daudi alipowasili alisema, I come against you Goliath, not with a spear, not with a sword, but in the name of the Lord. That is the backup I'm talking about. I am praying to the living God that as you give your life to Jesus today, na wewe ambaye tayari umeokoka, wiki hii hautafanya kazi kwa nguvu zako. Mwezi tunaoingia hautafanya kazi kwa nguvu zako. You are going to work by the power that is backing you up. Watu hawatakuelewa. Ndio maana watu hawakuelewa Paul. Inabidi Luka aandike barua kwa Theophilus amweleze, why is Paul behaving like this? Why is Paul looking as if he is crazy? Why is Paul behaving the way he is behaving? Ni kwa sababu watu hawaelewi hizi nguvu. Hata Yesu aliambia wanafunzi wake, when the Spirit shall come, the world shall not receive him because they know him not. But you, my listener, know him. You have heard of him. Receive him today in your life. Receive the Holy Spirit in your life today. Na maisha yako yatabadilika. He will back you up with the wisdom from heaven, with the knowledge from heaven, with the power from heaven to do what nobody else can do. I pray with you in Jesus' name. Unasema, Pastor, kuna mambo nastahili kufanya, I don't know what to do. There is the wisdom from above in the Holy Spirit. Unasema, Pastor, sina nguvu ya kufanya hii. There is the power from God called the Holy Spirit. Unasema, Pastor, I don't know nitazungumza na nani mambo haya. There is knowledge from above by the Holy Spirit. Receive him now in the name of Jesus. And wherever you are, you are born again. Let me first of all pray na mtu ambaye hajaokoka, because this power is backing up the people who know God. The Bible says those who do know their God shall be strong and do exploit. Kama uko pale na haujaokoka, sema nami, Bwana Yesu, niko mbele zako, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo nakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nijaze na nguvu zako katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Na wewe uliye pale, najua umeokoka, unamjua Mungu, unatembea na Mungu, lakini mara nyingi unatumia nguvu zako. Hauja experience the backup of the Holy Spirit.
I want you to lift up your hands whether you're in your house or wherever you are this morning. And I want to pray this prayer with you. Even unapoenda kanisani, hata mahali unapoenda, the Holy Spirit comes to a man kwa kutamani. Yesu alisema kama baba ataomba mtoto, mtoto ataomba baba mkate, hawezi kumpatia mawe. Na akasema kama nyinyi baba wa dunia hamwezi kufanya hayo, Baba wetu wa mbinguni atakozaje kuwapatia Roho Mtakatifu mtakapoomba? Inua mikono yako wherever you are, maybe in your house or wherever you are, and say, Lord, I thirst for the backup of the Holy Spirit. I thirst for the Holy Spirit. Nisaidie, nijaze na hizi nguvu, nijaze na mamlaka na hekima na nguvu za Roho Mtakatifu, that I will be able to become what God you created me to become in the name of Jesus Christ. Receive the Holy Spirit. Receive you the Holy Spirit. Receive the backup of the Holy Spirit to your business, the backup of the Holy Spirit to lead your family, the backup of the Holy Spirit to lead your children in the name of Jesus. As you enter that office tomorrow, na hata wewe ambao unanisikia ukiwa kazini siku ya leo, receive the backup of the Holy Spirit. Kuna maswali naona ukiulizwa ambayo hauna majibu. The Holy Spirit will teach you what to do in Jesus' name. Receive him now. He will teach you and guide you in all things. In Jesus' precious name, we have prayed.